Shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, taku humilko illa Mujitu subhanahu wa ta'ala, au qasd au adli, yani taku muntu fanyo adli shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. An yakuna aunan lillahi, walo muntu kadiri kumsaida Mujitu shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Walam yabqa illa shafaa, takuwa fanyizowa muntu illa shafaa. Iyo shafaa tena fabayana annaha, iyo shafaa bayinile kakuwa iyo shafaa la tanfaa, yinfi illa liman adhina lahu rabb, illa muntu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala mpelo idhni kwaye na kufanya shafaa, o ndiye takadiri kufanya shafaa, ambo muntu mwingine hakadiri kufanya shafaa. Wala yashfauna illa liman irtada, hataku muntu takadiri kufanya shafaa illa muntu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala welelo radhi o na muntu pela idhni fanyiza shafaa tena. Fahadhihi shafaatu, shafaa izi za sabeta zonte allati yadhunnuha almushrikun, au hutosho wantu mushriki, hiya yani manfiyatun, taziko shafaa izi yawm alqiyama, munta qiyama, kama nafaha alquran, jisa Mujitu fanyizo nafyi. Iyo maanaye shafaa hii ni shafaa alistiqlali, so shafaa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala utomolo idhni. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuburile Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu ya'ti fayasjudu lirabbika, kwayo takusujuda Mujitu, tamsujudila Mujitu, tammahatisha Mujitu subhanahu wa ta'ala, na tamfaalisha na tamshukura. La yabda'u bishafaa, khadiri kanza shafaa awalan, thumma yuqalu lahu, matayete kama takambiliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, irfa rasaka, ondoa chitacho ilu ewe Mtume Muhammadi, waqul, hada okoda yawe na sura, yusma, takkasowa, wasal, mlumbe Mujitu, tu'ta, takpowa, washfa, yani tuluba shafaa, washfa tushaffa, shafaa hiyo yawe takutulubu takpowa idhni kwawe na kufanya shafaa. Kwa maka hadi Abu Huraira mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, man as'adu nnasi, nani takuwa saidi munta qiyama, bishafaatika, ka shafaa yako yawm alqiyama? Qala man qala la ilaha illa, muntu takuhadu la ilaha illa, hiyo kalimatu tauhidi, khalisan, naye fanyizo khalisi nda Mujitu subhanahu wa ta'ala, min qalbika, qalbini kake, oyo ndiye takuwa nayo yani shafaa iyo. Fatilka shafaatu, hadi ndiyo shafaa iyo, li ahli likhlas, awantu mukhlisi fanyizo dini yao ikhlasi, biidhnillahi, ka idhni ya Mujitu. Wala takunu, hayiwi shafaa liman ashraka billahi, muntu mushriki tana shafaa munta qiyama. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi wa haqiqatu anna Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadi haqiqa kwa Mujitu subhanahu, Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu subhanahu wa ta'ala nazihila, huwa alladhi yatafaddal, ndiye hu Mujitu subhanahu wa ta'ala humpo fadli ala ahli al-ikhlasi, wantu au mukhlisina au wantu ahlu ikhlasi, fayaghfiru lahum, huwa Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa afisha dhambi zao, waghafirila biwasitati duai, yani ka muntu wasita fanyiza dua, min man adhina lahu, Mujitu waimpelo idhni, an yashfaa, yani kufanya shafaa, liyukrimahu, jisaye kumpa karama o muntu oyo pela shafaa iyo, wayanalu maqama, kumuzua nako maqamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, maqam almahmud, iyo maqam almahmud. Fashafaatu, adeni shafaa allati nafaha alquran, ya Qurani yizo, ma kana fiha shirkun, yani iyo ya shirki, shafaa iyo ya shirki Qurani yize. Ama shafaa ya wantu muumini munta qiyama Mujitu subhanahu wa ta'ala takpa idhni. Walihadha athbata ash-shafaatu biidhni, Mujitu thibitishize ash-shafaa takuwa ka idhni ya Mujitu subhanahu wa ta'ala fi mawadhi'in kathira, kathir mahala ningi katika Qurani. Waqad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam bayinile annaha la takunu, hayiwi iyo shafaa iyo illa li ahli at-tauhid wal ikhlas, illa ahli at-tauhid na ikhlasi. Intaha kalamuhu. Iyo kalamu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tena isa nakonyezani tena kwa shafaa munta qiyama yiko, lakini ka sharti hizo mbili, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kumpa idhni muntu otakufanyiza wantu shafaa na kulo radhi o muntu na kufanyilizwa shafaa kakusajisio tena. Ama muntu kenda kulomba ka kabri, amba kulomba ka wali, amba kulomba ka malaika, iyo ndio shafaa iyo ntayiko. Nanko Ibnul Qayyim ndiye walimu katika jawabu hizo, aliko sufi mkulu Ibnul Qayyim, lakini kalumake ndiye hadi walladhi katika nunia ya hadi, wallahi ya qaumi nasihatun min mushfiqin wa akhin lakum mi'ani, jarrabtu hadha kulluhu wa waqa'tu fi tilka shiraki wa kuntu dha tayaran hatta ata.
Hadi hatta ata li ilahu bifadlihi man laysa tajzihi yadi wa lisani. Kon make naqul fadli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah bataye mililo barshizo yani tauhidi. Qad jaani min ardi Harranan faya ahlan biman qad jaa min Harrani akhadha yadi
يدي وسار، أخذ يدي يداه يدي وسار ولم يزل حتى أراني مطلع الإيمان، ورأيت أعلام المدينة حولها نزل الهدى
wa asatir alqur'ani. Kasajisio tena Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn al-Qayyim waliko katika mitalamidhia wakulu ndiye mujitu subhanahu wa ta'ala yani bayinililo kon make fadli ya tauhid na ikhlasi kasana hada waliko shfanya na bid'a waliko, lakini so mujitu subhanahu wa ta'ala kon make mnongele kwa wele ahlu tauhidi ndiye waliko kon make tawalilo baada Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah tachibarshu wantu tauhidi. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala nashfanya ahlu tauhidi wa nashfanya ahlu al-ikhlasi wa nashfanya mujitu subhanahu wa ta'ala nashkatimila khatima njema ya ikhlasi na tauhidi biidhnillah insha Allah. Shtakureba apa biidhnillah insha Allah konmake shtakhtala darsi faida zimo katika babu hii shtakfanya insha Allah wakati nyingine. Kana iko suali insha Allah shtakujiba msuali zinu. Barakallahu fikum.